Yes, asante sana mtazamaji wa Eko TV. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana na mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kuwa na uhai kuendelea kupigana kwenye maisha, si ndio? Leo bana, nimefunga safari kutoka makao makuu ya Eko TV mpaka Kibaha huku, na kilichonileta kuhusiana na jamaa mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Musa. Huyu ni kijana ambaye amefanikiwa kutupigia simu. Kwa bahati nzuri ama mbaya, tukapata nafasi pia ya kuwasiliana naye, na kitu ambacho alikuwa amezungumza akasema kwamba ana uhitaji mkubwa sana wa kukutana na sisi Eko TV kwa ajili pia ya kuhakikisha kwamba anatoa kile ambacho yupo nacho. Nazungumzia kwamba ana mkasa mzito sana ambao amekutana nao kwenye maisha yake, na kwa ufupi tu nikuelezee kwamba Bwana Mussa Miela ni kijana ambaye inasemekana alikuwa na pesa nyingi sana kwa kipindi hichi cha karibuni, lakini kwa bahati mbaya kwa sasa hivi mambo yamekuwa ni tofauti kwa upande wake. Kwanza yuko na changamoto ya kutokuona. Kama unavyojua bana, hakuna jambo gumu sana kama ulikuwa upo vizuri kwenye upande wa kuona alafu baadaye ukapata changamoto za kutokuona. Lakini pia jambo la pili ni kuhusiana na mali zake kupotea. Haya yote nadhani tutapata nafasi ya kuyasikia pia na kuyaona pale tu ambapo tutakutana na kijana huyo Mussa Miela, na nadhani huu mtaa ni mtaa ambao ndo anapatikana kwa sababu address yangu nasema ukifika kuna sehemu inaitwa Mshikamano. Samani brother,
Poa, nakucheki kidogo mwanangu, sikilize.
samani kaka, habari yako?
Poa fresh, vipi?
Fresh kwema.
Kama kawa.
Samani, tunaomba kuuliza, sisi ni wageni na ni wageni wa Mussa Miela. Sasa sijui kama unapafahamu kwake.
Kuna tatizo gani?
Hamna tatizo.
Sasa inahisi mambo vipi? Si kidogo hujazoea bwana hizi vitu.
Usiogope, kawaida tu,
Ya, napapata sio mbali na hapa.
sio mbali na hapa.
Ya.
Na samani pia nikuombe kwa mara nyingine, sijajua unaweza ukatupeleka kwa sababu mazingira jinsi ambavyo naona sasa hivi hapa kuna njia ambazo zitanichanganya. Na mimi ni mbaya sana kwenye masuala ya kuelekezwa sehemu kama hizi, na kwa ni ngumu sana kufika. Sasa sijui unaweza ukatuelekeza tukafika pia, yaani tukaongozana ukatufikisha pale ikiwezekana, kama hutojali.
Basi poa, basi ngoja niwapeleke chapu hivi afu ni wayo huko niliko naelekea.
Basi asante sana, nashukuru sana.
Ila si salama.
Salama kabisa.
Twende bwana.
Okay, sawa. Samani pia labda nikuulize kitu kimoja. Kwa nini jina la Mussa Miela? Maana ni kitu ambacho kimenishtua. Kwa nini watu wanapenda kumuita Mussa Miela?
Ya. Kwa mimi mwenyewe taarifa nilizokuwa nazo, kwa sababu mwenyewe nimekuja nimesikia hilo hilo jina. Ila kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba nasikia mshikaji alipigaga mshindo. Unajua eh? Yaani ile binivutu. Ile tu binivutu. Mwamba ka na miela, mara kanunua mibajaji, mara kanunua mipikipiki, afu kawapa watu waende waka, si unaelewa? Ya, kwa unasikia hilo jina. Kwa sasa yani hivyo vitu alivyonunua ndo likamfanya yeye apate hilo jina na ni miela. Ewa.
Na kwenye swala la upotevu wa mali, je, kwa upande wako ni kwamba unaamini labda ni imani za kishirikina ambazo zinaendelea ama zimetokea ambazo zimesababisha labda hizo mali zake ambazo alikuwa anazimiliki kupotea?
Sijajua ila nilisikia nilisikia kuhusu mali kupotea kwa sababu alikuwa na bajaji na pikipiki. Na mpaka sasa hivi hamna maendeleo hayo jambo unaweza kusema kwa miela sasa hivi ana maendeleo haya. Hajaona maendeleo na yani mali kazi imetawanyika, sasa tunashindwa kuelewa. Sijajua kwa mimi kwa imani yangu. Ila mimi siamini kama kuna uchawi, ila sijajua wenyewe kwa raia huko ndio tunaelekea. Twende huko kamuulize mwenyewe.
Okay, sawa. Lakini pia nimepata taarifa kwamba sasa hivi Mussa Miela kwamba ana changamoto ya kutokuona. Nazungumzia kwamba sasa hivi ana ulemavu wa macho.
Ya, ni kweli ni mlewa hapo macho.
Na kwa wewe ambaye mwenyeji labda wa huku, ni kweli inavyosemekana kwamba zamani alikuwa yuko vizuri tu, lakini kwa sasa hivi ndio hiyo changamoto anayo?
Ya, ni kweli. Kipindi hicho hela ziko mfukoni. Mbona tukawapishana hata salamu hatoi. Ya, hela kwa nazo na macho kaona safi kabisa.
Kwa hiyo Kwa namna hiyo kwamba tunapigia mstari kusema kwamba baada ya pesa kutoweka basi pia na tuseme nguvu ya kuona ama kuona kukapotea, baada ya mali kupotea na kuona kukapotea.
Ya, kwa sababu tujaribu kumuuliza hata mdogo wake tatizo ni nini, maana na mdogo wake anaishi naye. Ya, tujaribu kumuuliza mbona ndugu yetu amekuwa kipofu, tatizo ni nini? Majibu aliotoa yani kwa mimi kama mimi, kwa sababu mimi sio ndugu yake kusema kweli. Na hapa naona ndugu yangu mmeniforce na mic hizi nashangaa. Kwa hiyo nisije nikaongea kitu alafu nikaa mbaya mbele za watu. Kwa hiyo naona ingekuwa vizuri kidogo nisongee sana. Yaani bora tungeenda kumuuliza mwenyewe kwa sababu tunaelekea mtaani kwake.
Labda pia nifahamu kutoka kwako kwa uchache kuhusiana na kile ambacho umeniambia. Nakumbuka namna ambavyo nilikuwa nazungumza naye kwenye simu ni kwamba anaishi na mdogo wake huyo huyo.
Ya, na mdogo wake wa kiume yuko na anaishi huyo.
Na je, hakuna ndugu wengine ambao labda kwa kipindi hichi ambao wanaweza wakamsaidia ama hamjawahi kuona ndugu zake wengine tofauti na huyo mdogo wake?
Kwa mimi tangia niwepo huku kusema kweli sijaigi muonaga ndugu yake yoyote yule zaidi ya dogo janja. Dogo janja tu anaishi naye ndio mdogo wake huyo.
Labda ana umri gani labda kwa kukadiria?
Au dogo kitu kama sio miaka 17, 16 ya hivyo. Na anasoma. Ya.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Eko TV, bado tuko safarini kuelekea nyumbani kwa Mussa Miela. Nadhani pia utakuwa na hamu ya kwenda kumuona, na hamu ya kwenda kumtazama, na hamu pia kutamani kujua kwamba ni nini ambacho kimemkuta. Kwa hiyo hayo yote pia tutayapata pale ambapo tukifanikiwa kufika nyumbani kwa Mussa Miela. Bado sana?